Mambo vipi? Kwenye video hii nitaenda kukuelekeza ni kwa namna gani unaweza ukaziona saved post. Nikisema saved post, zile post ambazo umezisave Instagram. Labda wengine ambao wanatazama video hii hawajui hata ninavyoongelea saved post ni nini. Saved post ni zile post ambazo unazihifadhi wakati ukitumia mtandao wako wa Instagram, unazihifadhi zile posti ili uweze kuja kutazama baadaye, pengine kujifunza zaidi. Na kwa mfano ukiona scroll kwa side kama hii, ni rahisi kukutana na nini? Ni rahisi kukutana na saved post. Kwa mfano labda itokee post nimeipenda, labda nichukulie post iko wapi? Labda nichukulie hii post nimeipenda, nataka kuisave. Nitabonyeza icon ya kusave pale chini mwishoni, mbele hapa, unaona, maanake nimesave. Kwa hiyo nikitaka kuja kuiona hii post nafanyaje? Nakuja kwenye profile yangu, baada hapo nabonyeza kwenye vimstari vitatu juu kulia, na baada ya hapo utakuja kuona hapa kwamba palipoandikwa saved. Kubonyeza saved hapa utaweza kuiona post yako au post zote ambazo unakuwa umezisave. Ile post niliyosave ni hii hapa. Like kama nitaka pengine nisome comment vizuri, nisome vizuri kwa wakati wangu ambao nikawa free, ndio nitaingia hiyo sehemu. Lakini pia ukifika hapa kuna post mbalimbali ambazo mimi nimezisave. Unaweza ukaziona collections mbalimbali, lakini unaweza ukaziona reels, unaweza ukaziona posti mbalimbali au audio mbalimbali ambazo umezisave. Na jinsi ya kusave audio ni rahisi pia. Kwa mfano uje wapi? Labda tusikize audio hii hapa.
Au 2002 kuja hivi hawa. Yaani anatamani.
Au umesikia wimbo fulani umeupenda.
Na nyinyi majamaa ndio mnafanya, na nyinyi majamaa ndio mnafanya hii kazi, ama kuna watu wengine?
Hii hapa. Utabonyeza hapa juu penye Bronca Homes hapa, alafu uta view song details. Na baada ya hapo nitaisave hapa.
Na nyinyi majamaa ndio mnafanya hii kazi, ama kuna watu wengine?
Utaisave hapa. Audio saved. Kwa hiyo sasa hii itakusaidia in case unataka kuja kuweka post yako nyingine, labda nichukulie pengine picha hii hapa, alafu nikabonyeza next.
Mambo vipi?
Kwenye kuchagua wimbo nikija kwenye audio hapa, nitakuja hapa saved, nitaweza kuziona zile audio ambazo nimefanyaje, ambazo nimezisave. Sijui tunaelewana mpaka hapo. Kwa mfano mimi hizi hapa zote nimezisave. Si tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo unaweza ukaziona posti ambazo umezisave kwenye akaunti ya Instagram. Sina la ziada kwenye video hii, tukutane wakati mwingine na kwenye video nyingine tena. Asante.